Atatuongoza hizi toba. Tumemhuzunisha. Unaona ana mambo mengi sana kwa ajili yetu.
Amen.
Kwa ajili ya mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya kanisa pia. Lakini kwa sababu hatujampa nafasi yake inayostahili, tumemweka pembeni. Yale mambo yanasuasua. Na hataki aendelee kusuasua. Ndio maana analeta hizi habari ili tufanye marekebisho. Haleluya. Lakini pia ukimzuia asikutumie. Ukimzuia asikutumie. Au ukimzuia asikufunulie mambo yake. Ukimzuia asiongee, asiseme. Kuna kumzuia, unamzimisha. Anazima. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, anasema usimzimishe. Hakikisha hazimiki. Yaani kama ni moto basi tunataka tuchochee. Lakini unakuta wakati moto tunauwasha kama sasa hivi tunauwasha. Tumeuwasha, tunauwasha, tunauwasha, tunauwasha. Alafu wakati umeshachangamka namna hii, baadaye unajua sisi binadamu tunaenda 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 tunapoa, zile kuni zinaisha, tuongeze kuni nyingine, zinaenda zinapoa mpaka nageuka majivu. Kazima. Tunaomba tukimwasha sasa, tunapomwasha sasa hivi asizimike tena.
Amen.
Asizimike tena. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 inasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 inasema, msimzimishe roho. Msimzimishe roho. Kwa hiyo tumpe kazi kila wakati tia asizime. Anazima kama hana kazi. Anazima kama tu amewekwa tu hapo, hana mpango wote. Anazima. Na tumeambiwa tusimzimishe. Kwa hiyo sasa hivi tuhakikishe hatumzimishi. Na tutaomba, tutaenda kuongoza toba, kufanya toba kwa wakati, nyakati zote ambazo tumemzimisha.
Amen.
Hakuweza kufanya kazi yake ipasavyo. Tulimwacha mpaka tunamwasha anazima. Bado tunashuka tena, ameshazimika, ngoja tumwashe. Tunamwasha tena. Anawaka huu. Tunafurahi ule moto, kajoto kanaingia, jamani moto mwanga umekuja, jamani, tunafurahi, tunafurahi. Baadaye hapo ukishapata tu watu wanaanza, kushtuka moto umezima. Tunahitaji wengine wakae macho, hata kama wengine amesinzia, wengine wawe macho wakiendelea kuweka kuni. Haleluya. Haleluya. Si wote tusinzie mpaka moto uzime. Wawepo watu basi ambao watakuwa wanakaa macho, wengine wakilala, wengine wanakuwa tunapeana zamu. Haleluya. Kuhakikisha kwamba moto wa Roho Mtakatifu hauzimiki kanisani kwetu. Na hizo zamu ndio wewe na mimi ambao tuko mahali hapa. Tunatakiwa tuhakikishe moto wa Roho Mtakatifu hauzimiki. Ukisikia uamsho wa Roho Mtakatifu, uamsho wa Roho Mtakatifu ni kwa sababu watu wanachochea, wanamchochea, wanamchochea, wanampamba, wanamsifu, wana ule upendo wake, wanaweka ule upendo, wanamtambua kwamba yupo. Mambo yanaenda, yanaenda. Ukishangaa unasikia mlipuko. Ukisikia mlipuko maana kumechochewa, kumechochewa, kumechochewa. Limekuwa ile tanuru, unasikia mlipuko, pum. Moto, kitu kimekubali hicho. Haleluya. Ndivyo na sisi tunavyotakiwa wana kizi tuchochee. Mwambie mwenzako chochea.
Chochea.
Mwambie mchochee Roho Mtakatifu.
Chochea Roho Mtakatifu.
Usimwache azimike.
Usimwache azimike.
Usimwache azimike.
Usimwache azimike.
Maana hata kama ni moto wa gesi, umewasha gesi umeiacha wewe, imeacha mpaka mtungi umeishia hapo, huna habari. Gesi imekata. Kashazima. Kumbe unatakiwa ushtuke. Yani hapa lazima ni najua hapa hii inavyoelekea inakaribia kukata. Unaweka mwingine tayari, una connect, moto unaendelea. Halo? Mwambie mwenzako tusimzimishe Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Lakini pia anasema kwamba tusimpinge. Kimzuia asifanye alichokusudia kukifanya, unampinga. Na yeye hasema asipingwe. Tusimpinge Roho Mtakatifu. Angalia Matendo sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Sema Roho Mtakatifu, rafiki yangu, my best friend. My best friend. Kwa sasa hivi best friend wako yani ndio unaruhusiwa kuwa na best friend wawili. Kwa Roho Mtakatifu kati ya list ya best friend wako, yani awepo tena ndio apewe kipaumbele kweli kweli. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51. Mstari wa 51 anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo ya masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Kama baba zenu walivyofanya na ninyi ni vivyo hivyo.
Mnampinga Roho Mtakatifu. Alikuwa anaongea na watu wanampinga, na sisi hatutaki kuwa tunampinga. Inawezekana sio inawezekana, tumekuwa tukimpinga. Tumekuwa tukipinga maelekezo yake. Unasikia huko ndani yako kitu kinakwambia fanya 1 2 3, unapinga. Ah, hii usiende ifanye, unapinga, unaenda. Tumepinga mara ngapi? Mara nyingi tumepinga maelekezo. Tumepinga maelekezo. Unayatoa wapi? Haya maelekezo unayapata kwenye neno. Sasa kwa unasoma neno hapa, neno likakugonga pale pale, unasema ukasikia umepata maagizo ya kufanya, lakini huyafanyi. Au unaweza kuwa kwenye maombi yako unasikia umepata maelekezo, omba hivi, fanya hivi, afanye, umepinga. Unakuja kanisani unasikia mahubiri anafundishwa afanye hivi, hiki usifanye, usifanye, unafanya, umepinga. Maana anayefanya kazi ni yeye. Haleluya. Kwa hiyo anasema hao wanaambiwa wanampinga, lakini sisi tumekuwa tukipinga kama hawa watu. Hatuna tofauti na hawa walioandikwa hapa. Tumekuwa tukimpinga mara nyingi maelekezo ambayo amekuwa akitoa, na hivyo tunastahili kuomba toba atusamee. Tunataka kuanza uhusiano na yeye kwa upya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mtu anaambiwa anataka afuate njia zake yeye, afuate maamuzi yake yeye, afuate maono yake yeye. Kumbe hayo maono hayampeleki kule ambako Mungu anataka aende. Roho Mtakatifu akijaribu kusema sema hapo, akijaribu kuingia, anapingwa. Naye anakaa pembeni. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusamee kwa hayo, kwa sababu tunataka kutengeneza, tunataka Roho Mtakatifu, tunataka kuona mambo makubwa. Yale mambo makubwa magumu tusiyojua anayesababisha yawe ni Roho Mtakatifu. Na sisi tunataka tuone hayo mambo makubwa magumu ambayo hatujawahi kuyaona. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yeye ndo anajua njia, yeye ndo anajua siri zote za mbinguni, yeye ndo anajua Baba ili ufanikiwe unatakiwa upite njia ipi, yeye ndo anajua ili upone, unajua wakati mwingine ili upone ugonjwa unatakiwa utumie dawa ipi. Unaweza kukuta mtu unahangaika na dawa, kumbe hajashika Roho Mtakatifu, naumwa. Nifanyeje? Wakati mwingine utakiwa kwenda hospitali. Hakuna mtu anasema, kashawahi. Umemuuliza Roho rafiki yangu. Yeye anajua yote, anajua kwa hospitali uende usiende. Huu ugonjwa unapona kwa maji au unapona kwa kula chakula. Mwingine anaumwa kumbe anaumwa njaa. Hey, jamani naumwa, yani naumwa kabisa. Hey, jamani naumwa. Hey, jamani ngoja ndio. Kumbe anaumwa njaa, haja chakula kashiba. Anakula chakula kidogo kidogo. Kumbe dawa yake alikuwa anatakiwa tu amuulize Roho Mtakatifu. Akamwambia wewe kula ushibe. Leo hakikisha umekula sahani iliyojaa vizuri kabisa, weka fresh rombesa yako unakula. Umekwisha hiyo. Mtu kapona. Haleluya. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Mungu anasema huyo ndio Roho Mtakatifu.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
Yeye ndiye anajua Mungu anataka uwe wapi, saa ngapi, kwa wakati gani, kwa namna gani. Yeye ndiye anajua. Kwa hiyo tukimtumia hatutakuwa tunaenda kwenye sehemu za kimakosa makosa, tutakuwa tunaenda kwenye njia zilizo sahihi. Kwa hiyo tumpe uhuru wa kufanya kazi kwenye maisha yetu. Tumpe Roho Mtakatifu uhuru wa kufanya kazi kwenye maisha Lakini pia tusimdanganye.
yetu.
Roho Mtakatifu hapendi uongo. Hapendi uongo. Sisi tunajua ile story iliyo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5 tunajua mitume wale waliomdanganya Roho Mtakatifu nini kiliwapata eh? Matendo sura ya 5 mstari wa 3 anasema Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 anasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Akamdanganya Roho Mtakatifu. Sasa anamdanganya mtu ambaye anajua yote. Hadanganyiki kwa sababu anajua kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukidhani kwamba kuna kitu unaenda mbele za Mungu unaficha ficha, unajisumbua. Roho Mtakatifu anajua yote. Mpaka ile chini ya uvungu. Yale mengine ambayo hakuna mtu yoyote kwenye maisha yako anajua, yeye anajua. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine sasa yani hili hakuna anayejua, hili ajui mtu, yeye anajua. Maana hakuna linalofichika kwake. Hakuna siri, siri zote anazo. Za kila mtu anazo. Za mambo yote huku duniani anazo. Za mbinguni kule anazo. Sasa unamficha nini? Hana cha kufichwa. Kwa hiyo usije ukamdanganya Roho Mtakatifu. Unataka kufanya naye kazi daima, mwambie ukweli ulio wazi. Bwana, ishi kwa 1 2 3. Nenda straight to the point. Jihadhari usije ukasema uongo. Mwambie mwenzako usije ukamdanganya Roho Mtakatifu.
Usije ukamdanganya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu anajua yani, anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Watu wako wote wanaweza wakawa sio mambo, lakini yeye anajua mambo yako yote yako hapa. Kayaandika hapa. Akikutizama hivi.
Unashuka tu hapo kakumaliza. Kwa hiyo usimdanganye. Kwa hiyo tusimdanganye Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo lakini mara nyingi tumekuwa tunamdanganya. Tumemdanganya sana. Tumemdanganya sana. Sana. Tumemdanganya sana. Huko nyumbani kwenye maisha yako ya kila siku tumedanganya. Tukija kanisani tumedanganya. Mbona hujaja kwenye ibada leo? Ah, nilikuwa sijisikii vizuri. Uongo. Kwa na mishi tu. Alafu kwa sababu mchungaji hasi bado yale mambo yako mchungaji tunaomba tutakuchochea. Wakija hapa unafanya kama skana vile. Mtu akija namna hii yani unamskani tu shwa vinashuka hapo. Mchungaji unajua. Unamtazama unacheka. Mungu akubariki mwanangu. Kumbe ushajua hapa jamaa kanipiga changa la macho. Hili changa la macho, hili changa la macho, hili changa la macho. Haleluya. Hizo ndio kazi za Roho Mtakatifu hizo. Kwa hiyo tumemdanganya mara nyingi Roho Mtakatifu, kwa hiyo tunahitaji kufanya toba kwa kumdanganya. Tunataka Jumapili siku ya Pentekoste atushukie kwa upya. Kwa hiyo lazima tutengeneze yale ambayo tumefanya makwarukwaru huku nyuma, tumeharibu haribu, tuweke sawa sawa. Tukija tunakuja tulikuwa tumejipanga sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo pale ambapo tulimhuzunisha tunatubu. Tulipomwambia uongo tunatubu. Tulikompinga tunatubu. Tulipomzimisha tunatubu. Ili siku ile ya Pentekoste tusipitwe.
Amen.
Haleluya. Maana Roho Mtakatifu anasema tufanye toba, kwa sababu tusipofanya toba wakati mwingine Roho Mtakatifu anageuka anakuwa adui, anachapa. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 10. Isaya 63 mstari wa 10. Anaona umemdharau kweli kweli, yaani umemdharau mpaka umefika mwisho. Kwa hiyo mtu ukishamdharau mpaka akafika mwisho anageuka kuwa adui. Sasa ngoja nitamuonyesha. Si anaona mimi sifai. Nimejaribu kumuonyesha kwamba nafaa we, amna. Sasa ngoja atakapoingia kwenye anga zangu. Haleluya. Sasa tuangalie Isaya 63 mstari wa 10 anasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia. Nani akawageukia? Akawageukia. Akawa adui, akapigana nao. Mwambie mwenzako umesikia? Mwambie mwenzako umesikia? Umesikia? Wakamhuzunisha Roho Mtakatifu. Akawageukia. Akawa adui, akapigana nao. Kwa hiyo kumbe mambo mengine kwenye maisha yanaendelea, vipigo vingine kwenye maisha sio vya shetani, ni vya Roho Mtakatifu anakuchapa tu. Kwa nini umemhuzunisha mpaka amechoka? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine atupambane na mapepo, tunapambana na Roho Mtakatifu anakupambania kwamba wewe nijue kwamba nipo. Kama kugeuka, kama kukugeukia ili mtambue kwamba nipo na nimekabidhiwa wewe. Maana yake tumeambiwa ametuletea ili atusaidie, atuongoze. Sasa kama hatuoni, anafanya hivi ili ujue kwamba yupo. Kwa hiyo tufanye toba. Kwa sababu wengine unaweza ukashangaa ufanye toba afu kuna mambo mengi kwenye maisha ambayo yalikuwa hayaendi yakaanza kwenda. Unagundua kumbe vichapo vilikuwa sio vya mapepo, vilikuwa Roho Mtakatifu ananichapa. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tunaelewana. Tunaelewana. Kwa hiyo mambo mengine ni kwa sababu tumemkasirisha. Ukiangalia Waebrania sura ya 3 mstari wa 10. Waebrania sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11 anasema, Waebrania sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11 anasema, kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hao hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Sasa unaweza ukashangaa unakosa mbingu hivi hivi. Unasema mbona nilikuwa hivi, mbona nilikuwa mstari wa kumbe kwa kuhuzunisha Roho Mtakatifu umekataa njia zake. Anasema hawataingia. Yeye ndio anatusaidia tufike kwenye ufalme wa Mungu. Yesu ni njia ya kuelekea, lakini wa kutupitisha kwenye hiyo njia ni yeye. Anasema Kama nilivyo hapa kwa hasira, anakasirika kama ambavyo na wewe unakasirikaga. Haleluya. Unamfundisha mtoto aende kwenye njia, haendi. Sio fanya, unakasirika. Unachukua kiboko unatandika, si ndio? Na anatandika vile vile. Anasema hawataingia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anakosa mbingu, haelewi kwa nini kakosa mbingu. Kumbe uhusiano wake na Roho Mtakatifu ulikuwa una sheki. Haleluya. Kwa hiyo tuchunge maneno na matendo yetu yasije yakamuumiza Roho Mtakatifu. Tumeelewana? Umempatapata Roho Mtakatifu rafiki yako? Umemuelewa elewa walao? Umemuelewa elewa walao? Kwa tuchunge tusije tukamuumiza, tuhakikishe tunatii, tunafuata maelekezo, tunafuata maagizo, tunafuata maongozi yake ambayo tunayapata kwenye neno la Mungu, tunayapata kwenye mahubiri ambayo tunayapata kwenye maono. Wakati mwingine anasema na wewe kabisa, anakupa wazi wazi. Tuwe watii, tufate maelekezo. Na tutafika mbali. Na tutafika na tutaona mambo yakibadilika kwa spidi. Wanasema kwa spidi ya light. Tutaona mambo yakibadilika kwa spidi ya, yani spidi ya mwanga. Utashangaa tu mambo yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika. Kwa sababu gani? Tumemkaribisha Roho Mtakatifu, tukajua thamani yake, tukajua umuhimu wake, tukajua nafasi yake kwenye maisha yetu sisi kama wana wa Mungu ni ipi. Alafu tukaamua kumweka kwenye ile nafasi. Alafu tukaamua kumchochea asitoke kwenye ile nafasi. Tukakisha anabaki pale pale kila siku yuko pale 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 pale. Tutaona matokeo makubwa. Matokeo makubwa sana. Tumtii na tumpende. Haleluya. Mwambie mwenzako usimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Usimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Usimzimishe Roho Mtakatifu.
Usimzimishe Roho Mtakatifu.
Usimpinge Roho Mtakatifu.
Usimpinge Roho Mtakatifu.
Usimdanganye Roho Mtakatifu.
Usimdanganye Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi na vigelegele. Na haya mimi nimeyasema hapa, sijayasema tu kwa sababu nimeyasema, ni yeye alinipatia niyaseme. Kwa sababu ametaka yasemwe, ni kwa sababu anataka yawe hivyo. Ni kwa sababu ana mambo mazuri kwa ajili yetu, anataka tugundue, tumgundue, tumtambue, tumjue, tumpende, tumpe nafasi, ayaachilie kwa kila mmoja mmoja na kwa kanisa pia. Haleluya wana Mungu. Kwa hiyo ile siku ya Pentekoste kesho kutwa hiyo Jumapili, siku ya 50, kila mtu akae mkao wa kumpokea Roho Mtakatifu baada ya kufanya matengenezo ambayo tunakwenda kuyafanya. Na kwa namna ya pekee kabisa umuombe akupatie ile lugha yake ya mawasiliano, prayer language, spiritual language, ambayo itakusaidia wewe na Mungu muweze kuelewana kwa urahisi. Haleluya. Kuna mwingine anafikiri kwamba ile lugha ni kama tu itamani. Tamani kupata ile lugha ya mbinguni, lugha ya Roho Mtakatifu. Ili uweze ukiongea hata mapepo yaelewe. Haleluya. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tamani kuongea ile lugha ya mbinguni, lugha ya sala, lugha ya rohoni. Ile inaitwa lugha ya rohoni. Mimi nikianza kuomba hapa nafika sehemu maneno mengine yanaisha, hata sijui niombeje tena. Lakini ukiomba ile lugha ya rohoni, tukifanya mazoezi ya kuomba kwa lugha ya rohoni, wanaita kunena kwa lugha. Ukiomba kwa namna hiyo hautaishiwa, kwa sababu unaomba ile Roho Mtakatifu ndiye anajua utakiwa uombe nini. Kwa hiyo atakuongoza kwenye kuviomba, utakuta umeomba vyote utakiwa uviombe kwa wakati huu. Lakini nikiomba kwa akili zangu ninaenda nafika sehemu nagota, vinaisha. Kumbe kuna vingine nitakiwa niviombe sivijui. Kumbe kuna hatari iko mbele sijui, lakini yeye anajua. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati ya mambo mengine ambayo tunataka tutamani siku ya Pentekoste ni kuomba kujazwa na Roho, ile spiritual language, ile lugha ya Roho Mtakatifu, uombe kupata ile neema ya kuanza kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Namalizia kwa mfano huu. Kuna mtu mmoja alikuwa muumini wake aliibiwa. Alikuwa na muumini wake, huyo mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tajiri mkubwa, tajiri. Sasa alikuwa na muumini wake naye alikuwa ni ana kampuni yake kubwa. Sasa alikuwa ameenda kuchukua hela ya mishahara kwa ajili ya wafanyakazi. Wafanyakazi kama 100 na kitu. Alipochukua ile hela akawa ameenda akaiweka kwenye safe ofisini kwake. Alafu akawa ametoka. Kumbe wale wezi washamfuatilia kuanzia benki, wakamuona mpaka ameingia. Unajua mzee ana zigo la hela. Mshahara wa watu 100 sio hela kidogo. Kwa hiyo ametoka na wenyewe wakaenda wakaiba zile hela. Wameenda kuiba zile hela. Yeye amerudi kutahamaki ofisini, hela hazipo. Akachanganyikiwa. Nitafanya nini? Hela zimeibiwa. Hela zenyewe nimeenda kuchukua benki. Sasa sijui labda alienda kuambia benki, naombeni labda kuna hela yangu ina machua siku fulani nitarudisha. Benki ikifika mwisho wa mwaka wanataka hela yao.
Wafanyakazi wanataka mishahara yao. Ninatoa wapi hela nyingine ya kumpa? Akachanganyikiwa, akaona sasa hapa yani ndio basi. Unaona maisha yangu yameishia hapa. Lakini Roho Mtakatifu alimsaidia. Sema uhusiano na Roho Mtakatifu.
Uhusiano na Roho Mtakatifu.
Akamsema nenda kwa mchungaji wako kamwambie hiyo kesi. Kwa akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, nimechanganyika. Mbona umechanganyika? Akamwambia nimeibiwa nini? Akamweleza. Sasa mchungaji akaanza hapa. Sasa kwa sababu na mchungaji ashazoea kuongea na Roho Mtakatifu, huyu ninamsaidiaje? Akamwambia chukue muende mkanene kwa lugha kuanzia sasa mpaka siku yote ya leo, muombe hivyo. Yaani msiombe kwa lugha, hiyo ndio lugha mnakwenda kuomba nayo. Akamwambia twende tuondoke. Walikuwa na sehemu yao ya maombi. Wakaenda kwenye sehemu yao ya maombi. Wakaanza kuiwasha kwa lugha, kwa kunena kwa lugha siku nzima kuanzia alipofika hapo mpaka jioni, wananena kwa lugha tu. Unaweza kunena kwa lugha kwa dakika ngapi? Tunahitaji kufanya mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Wanasema nini ina make perfect nini? Practice makes perfect. Unapo practice ndio unavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo ukiweza dakika moja, kesho utaweza dakika mbili. Kesho ukiweza dakika mbili, kesho utaweza tano. Ukiweza tano utaweza 10. Haleluya. Kama umeanza na kuweza kwa sekunde hiyo hiyo. Wale wakapiga siku nzima. Wanapiga hiyo. Imefika jioni, mke wake akapigiwa simu. Kapiga simu, haya simu imeingia. Nani? Namtafuta ndugu fulani fulani. Akasema hayupo ila mimi ni mke wake. Ah, nina shida naye. Una shida naye gani? Akasema mimi ni yule mimi ni mwizi niliyeiba hela zake. Ah, wewe ndio yule mwizi aliyeiba hela zake? Eh. Unasemaje? Na shida naye sana. Basi kabidi amuunganishe, apige simu kule kwa mchungaji, ambaye mume wangu huko anatafuta na yule mwizi amemwibia hela zake. Akampa namba, akaambia mwambie atupigie huko. Huko akapiga. Jioni hiyo tayari. Ushasalia mambo mpaka jioni. Akapiga kule akasema, "He, naongea na nani?" Akasema, "Mimi ni yule mwizi ambaye niliiba hela zako." Akamwambia, "Ehe, unasemaje?" Akasema, "Hizi hela zimenitesa sana. Hizi hela zina roho. Kwa sababu kila ningekuwa ningetaka kuchukua hela, mimi nimekuwa nikiiba hela siku nyingi mara nyingi. Sasa hizo mara yangu ya kwanza. Nimekuwa ni mwizi mzoefu. Na nikiiba nikishapata tena ninapata raha mno. Yaani nafurahi, nakuwa na amani, unajua naenda kuspend. Lakini hii hela tangu nimeingia nayo hotelini, nikitaka kuchukua hela kwenda kwa matumizi, naona kama ninataka kufa. Haleluya. Nikijaribu kuchukua hela nikatumie, yaani naona moyo wangu unataka kutoka. Hizi hela zina roho. Sasa mimi nataka uniambie hizi hela umezifanya nini? Akaambia uko wapi? Akaambia njoo kanisani. Akaambia njoo utanikuta mimi niko kanisani. Akatoka na furushi lake la hela mpaka kanisani. Alipofika pale akamwambia kwa kweli hapana. Kwani akamwambia agundua kumbe na yule ni mchungaji. Alikuwa naye ni mchungaji msaidizi wa huyo mchungaji mwingine. Alikuwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa. Akamwambia hizi hela zina nani? Akamwambia hizi hela. Sasa wakati anaambia hizi hela zina roho, wao na mchungaji wanakonyeza, sasa walikuwa wanaomba kwa roho. Walikuwa wanaomba kwa roho. Kwa hiyo yule roho alipokuwa anaomba kwa roho, yule roho alienda kwenye zile hela. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa akijaribu kutumia hawezi, hapashikiki. Hapashikiki, hapagusiki. Akaambia nimerudisha hela zako zote ziko hapa na nimekuja kutubu mbele za Mungu. Basi yule mzee wa kanisa sasa ndio akapata naye ujasiri sasa kumbe kunaenda kwa lugha kunalipa. Kwa hiyo naye akakaa vizuri akamwambia sasa unaona matatizo ya wizi. Kuna watu wengine waibiwaje eti. Kumbe Roho Mtakatifu kashamfanyia kazi pale. Haleluya. Anaambia watu wengine tuibiwi Bwana. Kumbe siri anajua. Roho iliingia, Roho Mtakatifu alienda akaenda kukaa pale. Kwa akamhubiria pale akamwambia sasa wewe unajua na kwamba utaenda motoni. Huu wizi angalia leo umeiba kusiko. Ukiendelea hivi siku utakuua. Afadhali umpokee Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yule mwizi akasema kwa kweli kwa namna hii ilivyoendelea siwezi kuendelea kuiba, nitakufa. Niongozeni sala ya toba. Wakamuongoza sala ya toba pale. Huyo mchungaji anasema sasa hivi ni mchungaji Kwenye kati moja ya mabranch yake huko, naye ni mchungaji tayari, yule mwizi naye ni mchungaji kwenye mabranch. Sasa hiyo ndio nguvu ya kunena kwa lugha. Tuitamani. Tuitamani afu tuifanyie mazoezi. Sio mpaka uje kanisani hapa imekolea huyu ndio nawe unaweka hapo kidogo, hata ukiwa nyumbani. Hebu tuanze kufanyia mazoezi nyumbani. Unaambiwa sali nayo, imba nayo. Hatuwezi, Roho Mtakatifu ambaye nisaidie, nifundishe, niwezeshe, nisaidie. Natamani nini? Na mimi naitamani. Na iko nguvu kwenye kuomba kwa sababu anga linakuwa wazi. Mungu ni roho. Na watu tuliimba Jumapili, wamwabudu mpasa kuabudu katika roho na ukiomba kwa roho na yeye ni roho, mnasikilizana mara moja. Tukiomba Kiswahili na yeye ni roho, basi hicho Kiswahili inabidi kibaki kifike kwa Roho Mtakatifu, akitranslate kwa roho afu kifike kwake. Haleluya. Kwa hiyo mwambie mwenzako tamani kunena kwa lugha. Huyo ndio Roho Mtakatifu rafiki yako. Huyo ndio Roho Mtakatifu best friend wako. Kwa kidogo tu nimekuweka ili Jumapili tuweze kuweka, atakapokuja mchungaji uweze kuelewa vizuri. Naamini umeelewa kidogo. Umempata kidogo au sana? Umemuonja? Umekata shauri kwamba kuanzia leo Roho Mtakatifu mimi na wewe kwa kweli. Hapa sana. Hapa sana. Hapa sana. Hapa sana. Wakati tunamwambia Roho Mtakatifu hapa sana, simama kwa miguu yako. Mwambie Roho Mtakatifu, yani mimi na wewe kwanza sasa hapa sana. Yaani wewe ndio wangu. Mtu wangu wa karibu kabisa, rafiki yangu wa karibu kabisa, hakuna mwingine kama wewe. Sitaki tena kukuacha, sitaki kukuzimisha. Nitachochea, nitakuchochea, nitakuchochea kila siku. Nitakupa ile nafasi yako ya usaidizi ambayo ulipewa. Sitaki tena kuipoteza. Sitaki tena kuipoteza. Kumbe nilikuwa nakosa mengi. Kumbe nilikuwa nakosa mengi. Nimehangaika vya kutosha. Kumbe mahangaiko mengine kwa sababu sijakushirikisha tu. Naomba nianze kukushirikisha sasa ili mambo yangu yaweze kukaa kwenye mstari kama ambavyo Mungu anataka. Haleluya.
Amen.
Praise, naomba tuongoze wimbo ambao utatupeleka kwenye maombi. Endelea kumtamani Roho Mtakatifu moyoni mwako. Achana mambo mengine yanayoendelea. Zama ndani. Mtafakari haya ambayo machache umeyasikia. Haya ni machache sana nimeyasema. Machache sana. Nimeyasema kwa kidogo tu ili uanze kupata picha ya mbali. Endelea kwa hayo hayo. Hebu mtamani. Endelea kumtamani humo ndani. Endelea kumfikiria. Endelea kufikiria urafiki wako na yeye utakavyokuwa. Jinsi ambavyo hutamwacha apotee tena. Utamwekea kabisa yani chumba chake maalum. Yani hapa, yani wewe mimi nataka ukae hapa mpaka siku nakufa, mimi na wewe tu. Sikuachi. Endelea kutafakari ndani ya moyo wako.
Ee Roho, waijua moyo wangu, itazama ni wewe tu. Haleluya. Ee Roho, waijua macho yangu, itazama ni wewe tu. Haleluya. Ee Roho,